Fulani magumu. Waganga wa kienyeji wanakuwa na majina fulani ya mazito mazito ya kutisha hivi watu ili waogope wanakuamini. Lakini mganga wa kienyeji ni cha mtoto, hana kitu. Njoo kwa Yesu Kristo. Haleluya. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Akaenda kwa yule mganga. Wakati ameenda kwa yule mganga, yule mganga akamwambiaje? Akasema, ndugu yangu, nenda kalete 40,000. Kalete 40,000. Yule mzee akaangalia 40,000 hana. Akaja pale akaombewa bure. Kwa kweli alishukuru sana. Akapokea uponyaji, akasema jamani, mpaka nilikuwa nimeshakata tamaa. Nasema watu wanangu, naenda kurudi kijijini kwetu nikakae pale nisubirie kufa. Nisubirie kufa. Nataka nikwambie ukiwa ndani ya Yesu Kristo hutakufa bali utaishi, usimulie matendo makubwa ya Bwana. Haleluya! Ukiwa ndani ya Yesu Kristo hutakufa bali utaishi, usimulie matendo makubwa ya Bwana. Mama yangu, ukimpa Yesu Kristo maisha yako, ukikaa ndani ya Yesu Kristo hutakufa bali utaishi, usimulie matendo makubwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunazungumza, anasema naye atuhamisha katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwenye huo ufalme wa giza nimezungumza kwamba kuna watumishi wake ambao wanatumika kule kibinadamu. Wapo wachawi, wapo waganga, wapo na wengine wengi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wengi, wapo wengi. Siku moja mchungaji wangu mmoja yupo pale Kibaha, tupo naye, akawa anapita sehemu. Wakati anapita sehemu akamkuta mama mmoja mbeba kifuu cha nazi, anahangaika kwenye njia panda. Anaenda hivi, anajigaraa style jinsi ya kupasua kile kifuu. Yule mchungaji akamuuliza, mama, vipi? Vipi, mbona unacheza cheza hapa? Anasema, baba, matatizo, matatizo. Matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mganga wa kienyeji amemdanganya, amesema nenda, nenda, nenda na hizi na hii nazi kapasulia kwenye njia panda. Nenda kapasulia kwenye njia panda. Anahangaika na ile nazi pale kwenye njia panda. Anahangaika. Amesema, baba, matatizo. Nataka nikwambie mwisho wa matatizo ni Yesu.
Amina.
Mwisho wa matatizo ni Yesu. Utahangaika sana na vivyo vifuu vya nazi, lakini utapata jibu. Utahangaika sana na hivyo vifuu vya nazi, utapata jibu. Maana waganga wa kienyeji wanatumia mapepo, linaitwa pepo la utambuzi, ndilo ambao wanalitumia. Na anayekutesa ni pepo, ufalme wa giza. Pepo ndio ambayo linakutesa. Unateswa na pepo, unaenda kumuuliza pepo, unafikiri atasemaje? Ulikuwa na jini moja, atakuongeza jini la pili. Lakini ndani ya Yesu Kristo anakutoa. Maana Yesu Kristo ametupa mamlaka. Ametupa mamlaka, amesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Ishara hizi zitaambatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Haleluya!
Amina.
Kwa jina langu watatoa pepo. Kama siku ya leo watu wengine hapa wataenda kutolewa pepo siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Kwa jina langu mtatoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Mganga wa kienyeji hatoi pepo. Hatoi pepo, wala wanaitwa wapunga pepo. Wanaitwa wapunga pepo. Kwanza, kitu cha kwanza, una pepo pale limekutesa, limemaliza mtoto wa kwanza, wa pili. Limemaliza mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mwingine limezunguka na kaenda anakuja kwako. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda pale anapunga, anasema kalete kuku. Ukileta kuku anachinja, damu inatoka, jini linakunywa kidogo, linapumua. Baada ya wiki, mwezi, linaanza tena, unarudi tena kwa mganga, kalete kitu kingine. Kwa hiyo anapunga. Lakini ndani ya Yesu Kristo ni jibu sahihi na jibu, na ile ndio final, ndio jibu la mwisho. Haleluya!
Amina.
Ndani ya Yesu Kristo ndio jibu final, ndio jibu la mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua, nimeona watu wengi wanateseka. Nimeona watu wengi wanateseka. Nimeona watu wengi wanateseka, shetani anawatesa. Anawatesa watu wengi. Anawatesa. Shetani anawatesa. Mnakotembea huko, shetani anaachilia mapepo. Ameachilia majini, mapepo. Ameachilia, anatesa watu. Yanatesa watu. Kuna miezi miwili kama mitatu tulikuwa tunahubiri sehemu. Wakati tunahubiri sehemu tukaanza kuombea. Wakati tunaanza kuombea tukashangaa, yaani siku ikawa kituko. Unaombea huyu tayari mapepo yamelipuka. Huyu he, na mwingine unamgusa mkono he, unakuta he, na mwingine. Baadaye yule mmoja pepo likawa linazungumza. Linasema tumekuja kwake. Tumekuja kwake. Huyu mtu alikuwa ni mtoto mdogo, ni mwanafunzi.
Leo sasa tumekuja kwake. Wameingia ingiaje? Anasema tulipokuwa shuleni, alipokuwa shuleni huyu aliingia kwa style tu, alikuwa anapewa daftari. Alipokuwa anapewa daftari na mwenzake, akawa kumbe ndio anamhamishia lile pepo. Sasa mmeingia mnatafuta nini kwa huyu mtu? Anasema huyu mtu ana nyota nzuri ya maisha. Kwa tumekuja kuipoteza nyota yake. Tumekuja kuipoteza nyota yake. Soma kwenye kitabu cha Yohana 10:10 anasemaje? Tusome. Yohana 10:10 anasemaje? Yohana 10:10. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungua na mimi Yohana 10:10. Yohana 10 mstari wa 10. Ukiweza kuanza kuanzia mstari wa 9. Yohana 10 mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 9. Anasema mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 10 unasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mwivi haji, shetani haji kwa mtu, haji kupumzika, haja jenge urafiki na wewe, haja jenga urafiki na wewe, haji kupumzika kwa wewe. Mapepo yakija kwako hayaji kujenga urafiki na wewe, hayaji kupumzika kwako, maana yeye ni mwivi. Mwizi akiingia nyumbani mwako haji kujenga urafiki na wewe, haji kupumzika, haji kupumzika pale. Ila anasema mwizi haji, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini Yesu Kristo alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Shetani akiingia kwa mtu, mapepo yakiingia kwa mtu, ni kazi moja tu, kuharibu. Yakiingia kwako ni kazi moja tu, kuharibu. Yakiingia kwenye ndoa ni kazi moja tu, kuharibu. Yakiingia mwilini mwako ni kazi moja tu, kuharibu. Yakiingia kwenye familia yako ni kazi moja tu, kuharibu. Yakiingia kwenye mwili ni kazi moja tu, kuharibu. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye alimtuma mwanaye Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe na tele. Mpigie Yesu Kristo makofi. Mpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiingia kwa mtu, huko ndio kwenye ufalme wa giza, na hao ndio mawakala wa ufalme wa giza jinsi wanaofanya. Mapepo yakiingia kwa mtu, kazi yao ni moja, ni kuharibu. Yakiingia kwa mtu, kazi ni kuharibu. Yanaweza kuharibu kazi yako, yanaweza kuharibu maisha yako, yanaweza kuharibu ndoa yako, yanaweza yakaharibu familia yako, yanaweza kuharibu afya yako, yanaweza yakaharibu na watoto, yakaharibu. Ndio kazi ya shetani, hiyo ndio kazi ya shetani. Lakini yupo Yesu Kristo ambaye yeye alikuja duniani, alikuja kwa ajili yako mama, alikuja kwa ajili yako baba, alikuja kwa ajili yako dada. Alining'inizwa pale msalabani, akapigwa mijeledi, akapigwa pale msalabani, akachoma mikuki, akachoma mkuki, na damu ikamtoka. Na damu ilipomtoka, wakati anakata roho, akasema imekwisha. Manake mizigo yako mama imekwisha, mateso ambayo shetani amekutesa kwa muda mrefu imekwisha. Akasema imekwisha, maana yeye alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe na tele. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako dada, alikuja kwa ajili yako kijana, alikuja kwa ajili yako baba, alikuja kwa ajili yako kaka, alikuja kwa ajili yako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Siku moja tulikuwa tunashuhudia sehemu. Wakati tunashuhudia sehemu, tuko na mtumishi mmoja tunatembea pale Kibaha. Wakati tunashuhudia tukafika sehemu kwa kaka mmoja. Yule kaka akatupokea. Alipoona tumebeba Biblia akasema, "Ai, sehemu barikiwe sana. Yaani nyinyi naelekea Mungu amewaongoza mje hapa."
Sasa tumsikilize, kuna shida gani hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa anateswa na pepo moja inaitwa pepo la ukahaba, jini mahaba. Na watu wengi hapa yawezekana unateswa na jini mahaba. Siku ya leo ndio mwisho.
Amina. Amina.
Haleluya. Siku ya leo ndio mwisho. Akawa anatuambia, anasema, tukamuuliza yeye imeanza anzaje? Akawa anatupa pale story. Akasema nilianza kwanza kwenye ndoto. Nikiwa kwenye ndoto naona nafanya mapenzi na mtu nisiyemjua.
Amen.
Nashangaa kama unafanya hicho kitu na jini mahaba. Yesu siku ya leo ataenda kufungua, atakuweka huru.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Baadaye akawa ameoa mke. Ndio ujue kazi ya shetani. Shetani hajengi urafiki na wewe. Akija kwa mtu yeye ni kuharibu. Kwa sababu ile jini mahaba maana yake limeolewa kwake. Maana yake sasa likaanza kupiga ndoa yake. Likapiga ndoa yake. Yule mama akakimbia. Akamkimbia mume, alikuwa na mtoto mmoja, tukamkuta pale na mtoto mmoja mdogo. Akasema nikitaka kumchumbia binti, nikishamchumbia tu si muda mrefu anakimbia. Lile jini limembana, lile pepo limembana kwa muda mrefu. Limembana vizuri. Na baadaye haipo tena kwenye ndoto. Likawa nampigia simu kabisa, anaisikia simu, anapigia simu. Anasema njoo bahari, na kuliko kibaya, namwambia aende zile Selander Bridge kule Dar es Salaam, kwamba njoo nipo huku. Mimi nitakutajirisha, namwambia style hizo nitakutajirisha na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Limeharibu maisha yake, limeharibu ndoa yake, limeharibu. Aliko pale ni mnyonge, ni mnyonge, kwa sababu shetani yeye ni mwivi. Akiingia ndani ya mtu habembelezi, akiingia ndani ya mtu ni kuharibu.
Amina.
Lakini yupo Yesu Kristo, yupo Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Yesu yeye ni wa huruma, Yesu yeye ni wa upendo, Yesu yeye ni wa upendo.
Amen. Amen.
Watu wanapoona tunahubiri Injili wanaona kama tunacheza mdodo, lakini tunazinena habari zenye uweza, tunazinena habari zenye ukombozi, tunazinena habari zenye nguvu, tunazinena habari zenye uweza, zenye ukombozi, zenye uponyaji, zenye kufunguliwa.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Kwa kila aaminie ni nguvu na uweza wa Mungu uletao wokovu. Haleluya! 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 Yesu Kristo yeye ndiyo jibu. Unaona kwa watu kwenye baskeli wameandika Yesu ni jibu. Ni kweli Yesu ni jibu.
Amina.
Kwenye bodaboda watu wameandika Yesu ni jibu. Ni kweli Yesu ni jibu.
Amina.
Tumemwona Yesu Kristo. Bwana
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unateswa katika hali gani, nataka nikuhakikishie yupo Yesu.